Hii ni wakati njema tunaenda kujifunza katika kitabu ya Psalms, Zaburi 111. Zaburi 111. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaanza mstari wa kwanza mpaka wa 10. Tunaenda kujifunza jinsi Daudi alipeana sifa kwa Mungu wake. Daudi wakati alipokuwa katika hali ya vita alikuwa anakesha na kuomba. Lakini wakati alipofika akaona ushindi na utukufu wa Bwana, alirudisha shukrani. Kwa hivyo tunaenda kujifunza juu ya sifa aliyopea kwa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Alipeana kwa Mungu wake kupitia mwanaye Yesu Kristo aliyetuma kwa ajili ya kutukomboa ndio tupate ufalme wa mbinguni. Nirudi katika maandiko Zaburi 111 kuanzia mstari wa kwanza kuelekea chini. Maandiko yatuambia hivi: Haleluya, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, barazani pa wanyofu wa moyo na katika mkutano. Daudi akasema atamshukuru Bwana katika Bwana kwa moyo wake wote, katika baraza ya wanyofu na katika mkutano. Kwa hivyo kwa yale yote Bwana alitendea Daudi, hakuona haya kumtukuza na kumuinua. Kwa sababu Daudi alipokuwa anapita katika majaribio, alikuwa anapita katika milima na mabonde, lakini tumaini yake hakuipoteza kwa Bwana. Alikaa katika neno, alikaa katika utakatifu, alikaa kwa ajili ya kumkiri Yesu Kristo usiku na mchana. Hata magumu alipokuwa anakutana nayo hakuona yakiwa jambo kwake, lakini alimuona Yesu Kristo aliyomkufia msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi kama wanadamu ama Wakristo, inafaa tujikakamue kwa Bwana, inafaa tukae katika uvumilivu, inafaa tukae katika mkunja wa Bwana, na inafaa tukae katika utakatifu wa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Icharisi ni mapito aina gani umepita, icharisi ni magumu gani ulio nayo, unaona ya kwamba utayaweza, na kuambia yale magumu unaona leo ni sio magumu ya kesho. Kesho Bwana anaweza kubadilika kulingana vile wewe utajitolea mbele yake na vile wewe unainama na kumuita yeye peke yake. Kwa hivyo ndio tunaona ya kwamba kwa yale aliyopitia Daudi hakuona ni jambo kwake, lakini aliona Bwana mbele yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nawapea uchumba kwa wale mnaopitia mazito, kwa wale mlio wagonjwa mahali mko, kwa wale mnaopigwa vita, kwa wale mnaofungwa bila hatia, mwafanya nini? Mwabudu Bwana, muongojee Bwana na usidi kukaa katika maombi. Kaa katika maombi ukiwa unatakasa neno la Bwana katika uvumilivu na katika kumcha yeye peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Daudi wakati alishindanua hiyo vita yake yote, alisimama katika barasa na katika wale wanyofu watakatifu wa Yesu Kristo. Alienda akiwasudia yale Bwana amewatendea, ndio wakae katika lile neno, wasicha wakasahau njia za Yesu Kristo, lakini wamfuate katika roho yake na ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo huyu Yesu yetu hataki changanya, hataki yule anampapasa, anataka yule anasimama katika neno na kusama katika maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo mpendwa, ukiwa katika vita, wacha kujiachilia, wacha kuona ya kwamba yeye amekuacha. Hajakuacha. Kaa katika neno, kaa katika utakatifu, sama katika maombi, mwambie Bwana na kuongojea, kwa sababu najua hakuna jambo lisilowezekana mbele yako ikiwa mimi nitakuamini na ukuabudu katika roho yake na ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Mbili atuambia matendo ya Bwana ni makuu, yafikirie sana na wapendezwa nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Matendo ya Bwana ni makubwa. Wakati unashindi kumuita na kumwabudu katika hali ya usafi na utakatifu, matendo yake ni makubwa. Vile atakukuchia wale walio adui, wale wanaokupiga vita wataona mateso yako leo, lakini kesho wataweka vinywa wazi wakati watakuona Kristo amekukomboa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo mateso yako ya leo sio ya kesho. Kesho yeye mwenyewe anaweza kubadilika kuwa baraka kwako. Kwa hivyo wakati katika hali ya kuvumilia na katika hali ya kumcha Bwana, kesho yake atakufuta machozi kulingana vile wewe unaomkaribia.
Usichomkaribia wakati umejichanganya, kwa sababu yeye hataki changanya. Anataka yule ameosha mavazi yake ndani na nje. Ndiyo Daudi akasema matendo ya Bwana ni makuu, yafikiriwa sana na wapendwa sana nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Yeye anaweza kutendea makubwa mpaka maadui wake waache vinywa wazi. Wasema hatukuwa ya kwamba atatoboa ile hai. Hatukuwa ya kwamba ataweza kusomesha hao watoto wote. Hatukujua ya kwamba watafika wabadilishe maisha yao yakiwa masafi. Hatukujua ya kwamba Bwana atamtoa ICU arudi kuwa mzima. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo matendo ya Bwana ni makubwa sana kwa wale wanaofikiria, wanaopendezwa nayo. Kwa hivyo ukimpendeza huyu Bwana, ukubadilisha, ukufanya kiumbe chake, ukuweka katika hali ya usalama mpaka mwisho wa duari. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tusije tukafifia katika hii safari. Hii safari kuna vita na milima na mabonde. Hii safari usiposama katika maombi utakwama kwa njia. Sisi sio watu wa kukwama, sisi ni watu wa kuendelea katika safari katika imani. Kwa hivyo kila jambo utendao mpenzi, lazima ukuwe na imani ndani yako katika hali ya Bwana ya kumucha na kumtegemea yeye peke yake. Usije ukajichanganya ukasema wacha nijaribu ng'ambo ile ndio atakuja na kuniokea raha. Anataka mwenye kusimama katika neno na anataka mwenye kumwomba katika roho yake na ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Tatu, kazi yake ni heshima na adama, na haki yake yakaa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Amefanya ukumbusho wa matendo yake ya ajabu. Bwana ni mwenye fadhili na neema. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi yake Bwana kwa yule anaomwabudu na mwaminifu, kazi yake ni heshima na adama. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika kazi ya Bwana akiahidi apenduki. Akisema nitakubariki, vile aliambia Ibrahimu, nitakutoa ukuwe baraka katika nchi utaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Alitenda makubwa kwa Josefu wakati wale ndugu zake walimuuza. Mmoja yule mkubwa alisema tumutupe katika kile kisima. Mwingine akamwambia pana, tuwausie wale watu. Lakini mwishowe akawa wa baraka katika familia yao. Tupige Kristo makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kazi ya Bwana ni heshima. Kuna jambo inatendeka ndio utukufu wake aonekane. Wewe unasema ya kwamba nimeombea hii jambo kwa muda mrefu. Nimefunga tayari wiki nikiombea hii jambo isije katendeke. Lakini imetendeka ni kwa nini? Ni kwa ajili ya utukufu wa Baba ionekane. Kwa hivyo kuna jambo inatendeka ndio utukufu wake aonekane, ndio mapenzi yake yatendeke. Sisi tunaomba, yeye hutenda. Yeye tunaweza kuomba, unaweza kulia rafiki yako, unaweza kulia jirani yako, unaweza kulia relative wake, Mungu apate kusimamisha kifo, lakini yeye ukuja utenda kulingana na mapenzi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Naweza kuwa amechoka, ameteseka katika mhangaiko, anaweza kumwachilia toka hii akuwe hai, ndio jina lake liinuliwe kule mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba kwa Yesu Kristo tusije tukakuwa waamulizi kwake. Wacha yeye akuwe waamulizi katika mioyo yetu. Atazame kile unaotenda, kile unayowasa ni nini. Kabla hujaingia kulala, anajua umewasa nini. Kabla hujaamuka, anajua unaenda kufanya nini. Bwana Yesu apewe sifa. Tafakarini huyu Yesu Kristo usiku na mchana. Wacha mawazo yako yakuwe mema, yapate kibali machoni mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Tuwe watu wa kuwasa yaliyo mema, tuwe na hope. Tuwe na watu wanafikiria, tuwe watu wa kufikiria yaliyo mema kila wakati. Kwa sababu shetani yeye huchukua watu kiakili kufikiria yaliyo maovu. Ukisikia yale yanakuja, omba Bwana Mungu sana. Mwambie Bwana, hizi maroho inayonitawala yaliyo maovu kufikiria, Baba uniondolee. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio tunaona ya kwamba katika mstari wa 4 anasema yeye kazi yake ni heshima na ndama. Yeye habadiliki. Yeye hawezi akafikiria kwambie kesho nitakubariki na afike saa 9 anasema baraka nimekuondolea. Kwa hivyo akisema ukibariki utakaa katika maombi. Kwa hivyo akitakasa ya kwamba kuna baraka kwako, haijalishi ni muda gani itafika, itachukua, lakini kuna baraka. Na wewe ukitabiriwa kuna baraka, kata katika maombi. Sio kusema ya kuenda kusema kule na huku ya kwamba kuna baraka yako. Unakaa kwa sababu shetani aka katika mbio. Sio wote watapiga makofi wamebarikiwa.
Sio wote wataimba hosana kwa ajili kile kitendo Mungu amekufanyia. Bwana Yesu apewe sifa. Wengi wako mahali pale kwa ajili ya kuzuia baraka. Wengi wako mahali pale kwa ajili ya mtaka kitu. Wengi wako mahali pale kwa ajili ya mtaka chafu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ni wale wanaopinga roho wa Bwana asije akatimize mapenzi yake. Lakini yeye Mungu ni nani? Yeye ukucha wakati ufaaro. Yeye harakisi wala kuchelewa. Yeye anakucha kwa yule anayemwamini. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Akarudi ina akasema amefanya ukombozi wa matendo yake ya ajabu. Bwana ni mwenye fadhili na rehema. Yeye hufanya ukumbusho wake wa maajabu. Akishatenda anatenda mpaka wasangae, hata wale wasioamini neno wapate kuamini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Waseme ya kwamba ile ukoo niliona ilienda kupotea. Nilifikiria ile familia itainuka. Nilifikiria ile boma itaisha. Lakini atasangaa akiwa hawanaenda kule na kule, wanarudi kule wakuwa na raha na mastarehe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiye anasema ya kwamba yeye fadhili zake na neema zake ni za milele. Kwa hivyo tumuche Bwana katika utakatifu. Tumuche Bwana vile yeye anataka, sio vile sisi tunataka. Kwa hivyo nyenyekee mbele ya macho ya Bwana, umuinamie, umwabudu katika njia zilizo safi na haki. Umwambie ya kwamba akuongoze katika njia zako, hakutaguare katika fikira na katika mawazo yote, na hakutaguare mwili wao, na utende kulingana na mapenzi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Amewajulisha watu wake uwezo wa matendo yake, kwa kuwa urithi wa mataifa, matendo ya mikono yake ni kweli na hukumu, maagizo yake yote ni amina. Haleluya. Maandiko yatuambia yeye ukishamwamini na kufuata sheria zake na njia zake, amewajulisha watu wake wa uwezo na matendo yake kwa kuwapa urithi na mataifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukishafuata njia zake na umpendeze. Bwana Yesu apewe sifa. Ukishafuata njia zake na umpendeze, maandiko yatuambia yeye utenda kulingana na mapenzi yake. Anawajulisha uwezo wake, anawajulisha njia zake. Anawaambia, wewe mwanangu usiende kando hii, nataka uelekeza katika njia hii kwa ajili kuna baraka. Usiingie mahali hapa kwa sababu utaangamia. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka uende pande hii, ndio kwa sababu aliweka manabii na wainjilisti na mitume kwa ajili ya kurekebisha wenye dhambi ili wakache wakutubu wakumrudie. Ni kwa nini aliweka hivi? Hakutaka hata mmoja kati yetu angamie. Alitupenda sisi zote, ndiyo alimtoa mtoto wake wa pekee, ndiyo Yesu Kristo, akacha akafe kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo ile kuonywa kwako ni hali Bwana anakupenda, anataka urekebishe, sio yeye anakuchukia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sisi wa Kristo tuko na muda wa kutubu na kumrudia Bwana. Kwa hivyo tujione tukiwa katika yeye, tusijione tukiwa sisi peke yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo inuliwe. Ndiye alisema ya kwamba, akarudi akasema ya kwamba amewapa wamchao chakula, atalikumbuka agano lake milele. Anawapa wamchao chakula na atalikumbuka jina lao milele. Wale wanaomtegemea, wale wanaomuita usiku na mchana, hawezi akaachilia. Bwana Yesu apewe sifa. Hawezi akaachilia walio wake wapate kulala njaa. Hawezi akaachilia walio wake wapate kufukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Anawasika mpaka mwisho wa doari. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiye akasema ya kwamba atalikumbuka agano lake. Wakati ulipoitwa, wakati ulioamua kumfuata Kristo, uliweka agano kati yako yaje? Ulimwambia akutendee nini ndio ndiposa upate kusimama katika neno? Ulimwambia utakuwa acha ama umefika kwa njia umesahau vile ulikuwa mumelezea. Bwana Yesu apewe sifa. Wanadamu wengi wanamsahau, wanaweka agano lakini hawalitimizi, wanaweka kwa ajili ya muda. Bwana Yesu apewe sifa. Usiweke agano kwa ajili ya muda, weka agano kukaa katika neno la Kristo. Weka agano ukijua ya kwamba umuogope yeye aliyekuumba. Weka agano ya kwamba yeye utamwacha, utasika vazi yake mpaka mwisho, mpaka yeye akaitike, mpaka yeye akanene, mpaka yeye ainuliwe ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndiye anasema ya kwamba yeye huwapa chakula wacha wake, na pia atalikumbuka agano lake milele. Yeye sio wa kusahau. Sio mwanadamu anaweza kuambia ikifika mwisho wa mwezi nitakulipa ile deni nilio nayo. Sio mwanadamu anakuambia kufika mwisho wa mwezi tarehe 5 nitakulipa nyumba. Kifika tarehe 5 kukulipa nyumba, anaepa, aonekani, anaingia saa 5 ya usiku. Yeye akisema amesema, abadiliki. Yeye ni mwaminifu. Sisi wanadamu tukiweka ahadi mbele ya Bwana, tuweka jambo yote kwa jirani ama kwa rafiki, jaribu kuyatimiza. Usije ukaweka kwa ajili ya wakati, ndio ndiposa upokee lile. Weka ya kwamba utafanya kile. Ambia Bwana, nimeweka, nimesema wakati hii fasi ni narudishia mzee wa kanisa ili fasi tarehe 5. Na katika ile fasi vile nimeahidi, unisaidie nilipate nimrudishie. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ukucha wakati ufaaro harakisi. Yeye anatimiza mapenzi yake. Na wewe ukitaka utimize mapenzi ya Bwana, sema kwa maombi umwambie Bwana, nataka kutimiza kulingana na mapenzi yako. Sitaki nikosee. Unajua ukikosea jirani, ukikwaza mwenzako, umekwaza Yesu Kristo. Kwa hivyo akiwa katika kiti yake Yesu unamsusa. Lakini ukitimiza vile agano iliko, anainuliwa. Anaona kweli hao wacha wangu wananipenda na wanataka nikae nao. Kwa hivyo anakufundisha njia zake, anakufundisha sheria zake, anakuambia mahali hapo usiingie kwa sababu hii mwanya kuna nyoka. Anakuambia ingia katika mahali hapo, kufuata hii njia utakutana na makubwa. Na yale utakutana utanitambua ya kwamba wewe ndio mimi ndio Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuwe watu wa kutambua uwepo wa Bwana ni uwepo wani. Mapenzi ya Bwana ni mapenzi ya aina gani? Tusije tukafanya kwa ajili ya wakati. Usicho kifuniko katika simo lililotoboka chini. Kwa kifuniko katika simo inayojaza utukufu wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Usiwe msaidi wa uongo kwa ajili yule ni rafiki yako, yule ni mtu fulani. Kwa ushahidi wa ukweli hata juu mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. 7 yatuambia matendo ya mikono yake ni kweli na hukumu. Maagizo yake yote ni amina. Bwana Yesu apewe sifa. Matendo ya mkono wa Bwana, maandiko yatuambia ni kweli na hukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Na maagizo yako yote ni amina, hayabadiliki. Unaweza kubadilika mawazo yako. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuwa kigeugeu katika njia za Bwana. Unaweza kuwa kigeugeu katika ndoa yako. Unaweza kuwa kigeugeu katika kazi ya mikono yako. Lakini Bwana yasema ya kwamba yeye matendo ya mikono yako ni ya ukweli na hukumu. Pia maagizo yake ni amina. Yeye akisema abadilishi. Yeye akiamua safari ameamua. Yeye akisema atakubariki, hata maadui wa 3,000 mbele yake yeye atakubariki. Alitendea Daudi wakati alipopangiwa maovu, lakini alisimama pamoja na akafanya kitendo cha ajabu kuonyesha ya kwamba matendo ya Bwana ni ya hukumu na matendo ya mikono yake ni ya ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wale walipoenda kumshambulia, aliona chesi, wale walipokuwa nao waliona chesi kubwa mbele yake. Lakini maandiko yaniambia chesi ya Farao ilionekana sio kitu kwa Daudi. Bwana Yesu apewe sifa. Walichukuliwa kule na usingizi, lakini Daudi akawakaribia. Wakati alipokaribia, maandiko yaniambia kwamba alikata fasi zake. Akamwongojea wakati wa kuamuka, akamwambia kama ningekuua ningefanya nini? Lakini sikutaka nikuue. Kwa hivyo kumaanisana ya kwamba matendo ya mkono wa Bwana ni amina na ni ya ukweli. Anaweza kutenda mpaka adui alikuwa anakuwinga, Afike mahali pengine aokoke, akiona yale Bwana anakutendea. Kwa hivyo akikumbisa katika njia ile, unatorokea, Mungu anafungua njia nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tumwamini huyu Yesu Kristo, tukae katika neno, tufuate njia zake, tujue ya kwamba ndiyo yeye mwenye haki na ukweli. Fadhili zake ni za milele. Tuzidi kumuomba, tushikabili mawazo yetu kwao, tukabili familia zetu kwake, tukabili watoto wetu kwake. Tuombe kwa kila jambo, kwa sababu anasema yeye hawezi akakunyima kile utamuomba katika imani. Ikiwa utamuomba katika kazi ya mikono, katika imani, atakubariki. Kwa sababu haachi hata mmoja apate kupotea. Anatupenda sisi sote kwa sababu yeye anataka tukae katika neno. Yeye ukubwa ili ukupima ile baraka ulio nao unatumia kivipi. Ulikuwa unasema nikikaa, Bwana ukinibariki nao nitakutunza. Utamtunza kivipi katika hema yake? Utafanya yale anayotakikana kufanyiwa hema yake. Kwa sababu hatashuka kutoka juu mbinguni ukuja umtunze. Yeye atakuja kutoka mbinguni, lakini utatenda kulingana na mapenzi yako ukiwa katika hema yake. Utatenda yaliyo makamilifu. Utatenda yaliyo haki katika hema yako, ili usije ukahesabiwa kuwa na lawama. Ndio Bwana ukiingia utokapo katika hema yake uhesabiwa kuwe na lawama. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Bwana ukinibariki na hii nitakufanyia hivi. Baba ukinitendea hivi nitakufanyia hii. Ndio amekutendea, ameitika amekutendea. Lakini ukupima kulingana vile ulipoahidi. Kama uliahidi ukafika miezi 3 4 ukasahau, ole wake. Umrudie Bwana na uombe katika imani. Maombi ya imani ndio maombi ya nguvu. Sio maombi ya kumpapasa Yesu Kristo. Unaomba ya tu ukimulia Bwana, lakini ukiomba unafikiria nikipata zile pesa nitakitui, nitakimbia kule Tanzania ndio tupambana na watu. Nitafanya hivi na hivi, hata niweke ile fesi kubwa, hata angalia hata kwangu. Kwa hivyo maombi ya imani ndiyo yanajibiwa. Sio maombi ya kubatisa, sio maombi ya kupapasa hii Yesu Kristo. Yeye anataka tukae vile yeye anataka, sio vile sisi wanadamu tunafanya nini, tunajiamulia wenyewe. Kwa hivyo uamuzi wetu sio mzuri mbele ya Bwana, ili Bwana atuamulie, kwa sababu yeye ndiyo kiongozi sasa, kesho, hata milele. 8, yamethibitika milele na milele. Maagizo yake ni amina. Na yamethibitika milele na milele. Wamefanya katika ukweli, amefanywa katika ukweli na adili. Maagizo ya Bwana yamethibitika sasa milele na milele, na yamefanywa katika ukweli na adili. Bwana Yesu apewe sifa. Katika hali ya maagizo yake, yeye aweza akafananishwa na yoyote. Yeye sio mtu wa kubahatisha jambo. Yeye akuchi kwa wakati wowote. Yeye ukucha kwa wakati amepanga mwenyewe. Kwa hivyo katika hali ya mwanadamu inafaa ili tupate kuyatimiza maagizo na mapenzi ya Bwana, tutende vile yeye anataka, usitende vile fikira zako zinakuongoza. Fikira zako zinakuongoza vibaya, zinaweza kuongoza vibaya na uangamie mwisho. Unaweza kuona ya kwamba uko katika laini, kumbe ulitoweka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila wakati uombapo, mpendwa, ambie Bwana uniongoze katika fikira zangu na katika ulimi wangu unichunge nisije nikanena maovu ya kukwaza wengine, ili kupata wasije wakaingia katika hema lako. Bwana Yesu apewe sifa. Amewapeleka watu wake ukombozi. Ameamuru agano lake liwe la milele. Jina lake ni takatifu na ya kuogopwa. Amepeleka kwa wale wa mchao kupata ukombozi. Ndio Daudi akasema amewapeleka watu wake ukombozi. Amewaamuru agano lake liwe ya milele. Bwana Yesu apewe sifa. Amewapelekea ukombozi.
Ulikombolewa wakati alisulubishwa, akalilia kula akiwa msalabani, akamwaga damu, akadhulumiwa, akakufa. Baada ya siku 3 akafufuka. Najua ya kwamba hakuna kati yetu amesahau mwaga damu vile yeye anamwaga. Alimwaga kwa watu maelfu na maelfu ndio wapata kukombolewa. Ndio ya kwamba Daudi akasema kwa ajili ya vile mapenzi yake, ama kwa ajili anatupenda sisi, alipelekea watu wako ukombozi kupitia ile mijeledi alipokuwa amepiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Akaumia kwa ajili yangu na yako. Hebu tafakari hayo yote. Wewe umeshaumia kwa ajili ya fulani, ama umeumia kwa ajili ya nani? Mimi naona watu waking'ang'ana kwa ajili ya watu wa siasa. Anakufa na mtu wa siasa na baadaye kugongwa hata hospitali hata muona. Akigongwa hata hataenda kumuona kwa nyumba yake, hata ajui mahali ametoka ni wapi. Lakini wewe unang'ang'ana unasema tutakufa na huyu. Kwa nini wewe ukuifu na huyu Yesu Kristo? Kama unang'ang'ania mwanasiasa, kwa nini wewe ukuifu na Yesu Kristo? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unang'ang'ana, unaumizwa, labda umegongwa, umekuwa kiwete, uweze ukasaidia watoto wako. Na wakati ile kiisa utamuona kwa mrake wako akisaidia watoto wake. Lakini uking'ang'ania utukufu wa Bwana, uking'ang'ania uso wa Bwana, yeye atakulinda pamoja na vizazi vyako. Kwa hivyo tumuogope huyu Yesu Kristo, tutende yali yake. Badala ya kuogopa mwanadamu anakuja kwako kwa muda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Ameamuru agano lake liwe la milele, jina lake takatifu liwe la kuogopiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye amesema lipo lisapo, yeye hawezi akavunja. Yeye atakaa milele na milele ukiwa utaamua kusimama na yeye. Ukiwa ukiamua kukaa ndani yake, yeye hawezi akakuacha. Atakusikilia mpaka mwisho wa doari. Na yeye jina lake linakuwa takatifu na la kuogopwa. Kila atatenda kwako, watasangaa, wataweka vinywa wazi, watasema ni yule tuliona anaenda kupotea, ni yule tuliona hatakaa katika lile boma, ni yule tuliona hataweza kusomesha watoto, lakini watashangaa. Kwa hivyo jina lake litainuliwa milele na milele, litakuwa ya kuogopiwa kwa yale matendo Bwana atakutendea. Bwana yeye atatenda makubwa, na hata wale wasioamini waamini ya kwamba yeye yako. Ikiwa aliokoa fulani katika vita, ikiwa aliotoa yule katika uganga, ikiwa aliotoa yule katika njia za giza, na mimi nitaamua nimrudie. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo jina lake ni takatifu na la kuogopwa. Ya mwisho, na kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima, wote wafanyayo hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Ukitaka ukuwe na hekima na maarifa, mcha Bwana. Unaweza kuweka mtu mkubwa na mtoto wa miaka 15 na mzee wa miaka 35. Ukiweka mahali wakianza kuongea, huyu wa miaka 15 utafanya anaongea jambo linaloweza kugusa roho yake. Lakini huyu wa miaka 35 akiongea unasikia amuke noende. Kwa nini kuna tofauti ya watu wawili? Ni kwa sababu kile Bwana alichenga kwa mtoto ni tofauti kwa kile kilio ndani ya mtu mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Akaambia Yeremia alikuwa amemchua kabla ya nini? Kuzaliwa kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo vile unaendelea kukua, itategemea jinsi unaokaa na Yesu Kristo utakaa jinsi vipi. Jinsi utaweka watoto wako itategemea jinsi utakayowafunza, ndio Bwana interview kwa wao watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Mnielewe. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka munielewe vyema katika mstari wa 10. Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima.
Wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaomcha Bwana ndio, kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Kwa hivyo wewe mpendwa unaomcha Bwana, wewe umepata hekima iliyo zaidi na zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio Daudi akasema wote wafanyao hayo wafanyao hayo wana akili njema na sifa zake zakaa milele. Ati kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Ukimpenda huyu Bwana Yesu Kristo, wewe umependa jambo lililokataliwa katika ulimwengu. Lakini saa hii ni jiwe lililo teule kwa wale wanaomwamini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukimcha huyu Bwana lazima ujue maagizo yake na masharti yake, vile wewe unaweza kukaa. Na uwezi ukayajua mpendwa ikiwa wewe usomi hii neno. Utamjua na kumwogopa ukijua hii neno. Na kumwogopa Yesu Kristo ni kuepukana na maovu na kutenda yasiyomfurahisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ya kwamba kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Ndio najua hiyo mwanzo wa hekima utaipata kule nje, barasani, katika mahali popote, mikutano isiyofaa. Utaipata ukisoma maandiko na ukitia maanani kutoka kwa neno linalotoka kwa kinywa ya mtumishi wa Bwana. Akikwambia umeenda mbaya, inafaa urekebishe, unageuka immediately unarekebisha. Unamwambia Bwana, sasa nimesikia sauti yako. Usiwe mpinga Kristo, usiwe mtu wa kumbabasa, ili umwambie sasa vile najua ya kwamba kile umenena ni mimi mmoja wao, nataka kubadilika, sitaki kujificha kwa basia. Tupigie Kristo makofi. Kule kujificha kwa basia, uko mahali pale, uko kigeugeu, uko kinyonga, utaka kubadilika. Ukifika kanisani unakuwa mzuri sana. Ukifika kule nje yale unatenda ieleweke. Bwana Yesu apewe sifa. Inafaa ukue barua iliyo njema mahali popote endapo, kwa sababu kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Na hii hekima utaipata kwa Baba ikiwa wewe utasoma agano ya kale na mpya. Utakaa kusoma na kusoma katika maombi na kusikiliza vinywa wa watumishi wale walioachwa kwa ajili ya kuhubiri neno la Bwana. Ukionya, kubali kuonyeka. Kaa katika yule anataka kubadilika, sio yule analasimishwa kubadilika. Usije ukalasimishwa kubadilika, kwa sababu ni jambo njema. Bwana atafika akuachilie, kwa sababu ni wengi wanahitaji kusaidiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tukae tukimjua Bwana anataka sisi wanadamu tukae hali gani ndio tumfurahize, tumpendeze. Usije ukapendeze jirani yako, rafiki yako kwa sababu ya kufunika maovu. Mpendeze ili utukufu wa Bwana na neno la Bwana liinuliwe. Kaa katika neno, umwambie ili ni mbaya na ili ni nzuri. Akupenda akukatae, yeye ni Bwana, ni kazi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Nileta mfano wa miaka 15 na 35 nikisema hivi. Tukikaa katika mikutano, mtu akaa yule wa miaka 15 ataongea zaidi kuliko yule 35. Kwa hiyo yule 35 vile aliendelea kukua, alikuwa katika njia gani? Na akafika mpaka saa hii akiongea hata afadhali yule mtoto wa miaka 15. Na maanisha aje? Jinsi utakayolea huyo mtoto mlio naye katika nyumba yako, jinsi utakayomwambia ya kwamba matusi ni mbaya, jinsi utakayomwambia ya kwamba kufanya hivi, kunyang'anya mwingine karamu nzuri ni mbaya, ndio jinsi atakaa, ataogopa. Na hiyo ndio kuogopa Mungu, kutenda ndio maovu. Utamuweka ndio Bwana atachitiriza. Ona ya kwamba jinsi unaomlea, hata akipita pale barabarani wanasema heri wale watoto wangekuwa wangu. Yaani unasahau ya kwamba una watoto, lakini unatamani kwa jirani yako vile wanakaa katika kitabia. Na mnielewe vyema, na maanisha tabia. Wengine ukipita wanasema eli wale watoto hawakuwa karibu na wangu kwa sababu tabia zao asinifurahishi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo watoto tukiwalea, tuwalee katika njia za hekima na maarifa ya Bwana.
Wakikuwa wanajua hii jambo ni mbaya na hii ni nzuri. Na hapa wazazi waliniambia nikifuata hii ni mbaya, lakini nikifuata hii ni nzuri. Huyo mtoto anagiroa hata akifika miaka 15 akiongea, anaongea na njia za hekima. Bwana Yesu apewe sifa. Naona ukiona yule mwanafunzi anaongea akibishana, mwalimu akibishana, ana hekima. Funzo linatoka kwa nyumba, alitaka kwa mwalimu. Kumaanisha ya kwamba tusije tukaachia walimu mzigo. Ati kwa kila siku wako ofisi wanatandikwa kwa sababu ya makosa. Wako ofisi wanatandikwa kwa ajili ya makosa. Wewe furahia ukifika wanaambiwa ya kwamba wewe mtoto wako ni mzuri, tunapendezwa naye na asidi ukaa hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo jinsi tunawalea wakiwa wakubwa wanakuwa na hiyo tabia. Lakini wakilewa tabia kama wachi, una shughuli, unakaa tu kwa sababu wewe unataka masaa ikutafute. Baadaye ya kutafuta masaa uongeleza watoto wakae katika njia za Bwana na kumfurahisha Bwana. Hata ukiingia saa 5 waamuse, kwa sababu hiyo ndio masaa mko nao. Utasema ni lini utawaamusa? Utapigiwa simu useme wamepatikana wakiiba biskuti kutoka kwa nyumba fulani. Wamepatikana wakiwa mahali pale wameweka gorogoroni. Utasema ulikuwa busy, hukuwa na wasaa ya kuwaona. Kwa hivyo tuwalee katika njia za hekima. Tukiwaleta katika hema la Bwana tuwaambie ya kwamba mwalimu akiongea unasikiliza, sio unamrushia mkono. Ukiona mwanafunzi ama yuti ama Sunday school anaongea na mwalimu akimrushia mkono, ujue kuisha usipomrekebisha haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mtoto wa kutii kunyenyekea, ameongea na mheshimu kwa sababu yeye ndio kiongozi wangu na yeye ni mkubwa wangu. Heshimu baba yako na mama yako. Chamaniso heshimu wale waliokuzaa peke yake. Yule aliye mkubwa wako anaitwa mzazi, inafaa umpatie heshima maradufu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuelewe vizuri. Jirani anasema leo mtoto wa fulani amebadilika. Akinikuta kwa koda ananipiga na nini? Na mkono kando. Heshima imeenda wapi? Na kila Sunday nawaona na Biblia mzazi, mama na baba wakielekea kanisani. Hiyo ni kanisa gani? Chunguza wanaenda. Tuko pamoja. Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Kiwa kumcha Yesu Kristo ndio mwanzo wa hekima, lazima hii hekima yetu tuitumie vizuri kwa watu wote, kwa watoto, kwa marafiki na kwa nchi nyingine. Hata ukiona mtu anakuja na panga anataka kukumaliza kwa nyumba yako, na wewe sio unatoka na panga. Ndani yako naambia Mungu asimamike hiyo panga na hii hasira ya shetani airudishe chini. Umwambie brother, sister, ni nini mbaya? Sio ya kwamba na mimi ni hatari, tutakutana. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mahali tunaishi katika ulimwengu wa dhambi, lazima tukue na hekima kuishi. Kuna wale wa kupotezwa na kuna wale wa kupotea. Kuna wale mafarisayo, kuna wale masadukayo. Kuna wale wanataka kujua neno la Bwana na kuna wale wako mahali pale kwa kitu fulani. Utawatambuaje ikiwa utakuwa na hekima? Na hii hekima sio hekima ya masomo, ni kutoka kwa Bwana. Umwambie Bwana, na nataka kukaa jinsi vile wewe unataka. Nimepata hii shilingi 20, nataka uniongoze jinsi nitaweza kuitumia. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu ya kwanza nifuate masharti yako kutoka juu mbinguni. Vile maandiko yanasema ya kwamba ukifanya hivi, nikifanya hivi utakuwa security yangu kwa vitu yangu ama katika kazi yangu. Nimefanya. Kwa sababu wewe unajua hii 20 lazima nifanye. Hukuona ni ndogo na ukanipa. Kwa sababu unajua lazima nitimize. Nataka kutimiza mapenzi yako. Kwa hivyo katika hii sichaone nikitimiza. Baba tenda. Ndio inuliwe ukiwa katika kiti yako enzi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Yeye atatenda, atakuja wakati ufao. Yeye asinzie, yeye achelewe ukifika.
Yeye ukucha wakati ufaaro. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Dada mmoja akanipea ushuhuda. Akaniambia kwamba alikuwa yenye biashara ile ikikaa siku mbili tatu inaharibika. Lakini akasikia sauti ya Bwana ikinena pamoja naye. Kimwambia sasa nataka uende Mombasa mahali pale ndio ufanye kazi yangu. Akamwambia sasa kazi itaifanyaje? Na hii ni wiki imeanza, na hii nikiacha hii kazi imeharibika. Akamwambia sasa nataka uende. Yeye aliinama chini akamwomba Bwana. Akamwambia Bwana, hiyo kazi ni nzuri sana. Yenye mahali umenituma sitakataa kwa sababu mimi ni chombo chako. Nimeamua upate kunitumikia na wewe ukaitika. Lakini wakati angalia hapa, watoto sijalipa school fees, angalia hapa, nyumba sijalipa, angalia hapa, chakula bado. Na hii ndio nategemea. Unaniambia ni Saturday nipatikane Mombasa. Na hii sio chambo litaweza kukaa. Ni chambo inaweza kukaa siku moja mbili niharibike. Bwana Yesu apewe sifa. Akawa wakati wa kumalizia akamwambia Baba, nashukuru kwa sababu wewe ndio ulinena. Sitapuuza sauti yako ili mimi hata mimi nataka nipende nifanye kulingana na mapenzi yako. Kutoka hapa kulikuwa kuna baki siku tatu aende. Akaamuka asubuhi akapata ile mali yake ni sawa, akaipeleka sokoni. Mali ilikuwa kanta moja aliuza baada ya siku mbili. Tupigie Kristo makofi. Ni kuonyesha ya kwamba yeye ako na uwezo na mamlaka ukimuita, sio kinyamaza. Ati unanyamaza unazidi kulia ati baba ananiona, ati nimeteseka, hii boma niliolewa, hii nyumba nimeteseka. Wewe kaa chini na muite Bwana. Yeye uitika ukucha wakati ufaro. Na umwambie ni kwa nini umemuita. Sio kila wakati unakuwa mtu wa kulaumiwa. Sio kila wakati unaonekana sio mtu uko ready kumfuata Bwana. Mwambie Bwana, mimi nakupenda kukufuata, lakini nataka unene pamoja nami. Nataka ushuke na utende ndio upate kuinuliwa hapo juu mbinguni. Ndio watu wote watambue ya kwamba wewe ndio Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Yule nabii wakati aliingia katika ile nyumba ya mwanamke, akamwambia kule na wakule, akamwambia ako na nini? Kila alio naye wesi akatososesa. Lakini unaona yeye alitenda. Yule aliyomtuma mahali pale akanena na akapata vyakula hata anaweza kula mwaka mzima. Kwa hivyo ni sisi hatujui vile tunaomwendea huyu Yesu Kristo. Tunaendea Yesu Kristo kwa njia ifai. Tunaendea Yesu Kristo katika njia ya kawaida. Huwezi ukaendea Yesu Kristo kama wewe unaenda sokoni. Lazima uchikakamue, lazima uombe, lazima useme kwa maombi, ungame dhambi zako, umwambie sasa nakuja uniguse. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Huwezi ukamwendea hivi tu. Umwambie Baba unampenda, unampenda ni njia gani? Lazima uonyeshe Yesu Kristo unampenda kivipi? Kwa sababu yeye wakati unasema unampenda, ulimumulia wakati hukuona. Kamwambia ukinibariki nitafanya kazi yako. Kazi gani umefanya? Unamuongojea umfanyie kazi. Ni kazi gani inafaa ufanye ndio umfurahishe Bwana? Ni vipi, ni jinsi gani wewe unaweza kuwa ili umpendeze Bwana? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Mtumishi wa Bwana alikuwa na 50,000 katika banki yake. Alipotoka mlimani, Roho wa Bwana akanena pamoja naye. Akamwambia sasa umeomba. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nataka lile ulio nao katika banki yako utoe yote upe maskini. Bwana Yesu apewe sifa. Akaona ni yeye hakuelewa vyema. Akaona sio Mungu alinena naye. Akarudi kwa makoti akiwa mlimani. Akamwambia Bwana, ni 50 niko nayo tu. Na ujue Januari imefika, inafaa nilipe school fees. Imefika inafaa nifanye hivi na hivi.
Akamhesabia mashida yake yote. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia, mimi nasema utoe yote upee maskini. Bwana Yesu apewe sifa. Alikuja kutoa, lakini alikuwa na shaka na mhangaiko mwingi sana. Lakini alipofika kwa nyumba kuelezea mama, Bwana Yesu apewe sifa. Na unajua vile wamama tuko wazito. Tuko pamoja wazee. Wamama tuko kivipi? Wazito. Anakuambia sijasuka saruni vizuri. Hata niambie unaenda kutoa yote upeleke nje. Tuko pamoja wamama. Tunakumbusana ili tusije tukapotee. Sasa kuja alipofika kwa nyumba alisema, nilipokuwa mlimani Roho wa Bwana alinena hivi. Mama akanyamaza. Akamwambia rudia. Mzee akarudia, ile pesa tulio naye tuende tutoe tupe maskini. Akakaa akasema, labda wewe ndio kuelewa, tuombe tena. Tupigie Kristo makofi. Wakaomba tena, sauti ya Bwana ikanena na mama. Akasema, kwa vile Roho amenena nami siwezi nikasuia, kwa sababu naona hasira ya Bwana itanigeukia. Wakatoa, akaenda vile aliambiwa mpaka akamaliza. Baada ya muda kidogo akiwa anakaa, ikuisa hata wiki, si anahangaika chanu alifika, ilikuwa shule imefunguliwa. Wakati aliponyamaza akazidi kuimba, akamwambia Bwana tunashukuru. Hata hakukumbuka kama alitoa kama hana pesa. Hakukumbuka kama alitoa kama hana pesa. Yeye akasema, Bwana uniandalie yaliyo mema, na mahali nitaenda unikumbuke. Ninajua leo sio kesho yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Hapo kwa akapata simu, akaambia enda kwa banki fulani utoe kitu kidogo kama chai. Bwana Yesu apewe sifa. Utoe kitu kidogo kama chai. Alipofika mahali pale aliambiwa, akapata ni pesa ametumiwa milioni 1. Tupigie Kristo makofi. Alikuwa anataka kuzuia 50,000. Hiyo 50 alikuwa anazuia, angepata hizo pesa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu Bwana akisha kubariki anatumia rafiki. Si anatoka juu mbinguni. Anaweza kutumia rafiki atende kitendo hata wewe usangae. Uone ni nini? Hiyo ingetosa kwa nyumba yake. Kupacheti watoto familia kwenda shule. Lakini Mungu alimuongezea kwa sababu alisikia sauti yake. Hakuangalia kwa sababu alijua ile mali yote aliyo naye ni ya Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Ile mali yote aliyo nayo ni ya Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye akisha kutenda kwako, angalie vile ulivyo, anaangalia imani yako inatenda nini. Unawaza nini? Wewe ni mtu unaweza kuona jirani yako anakufia kwa nyumba kwa sababu ana 50 ya kuendea hospitali, unamwangalia tu. Bwana Yesu apewe sifa. Ama unaweza kuwa yule Msamaria mwema, wakati alipata huyo kijana amepiwa akampeba akampeleka hospitali. Bwana Yesu apewe sifa. Tunajifunza nini? Hekima ya Bwana inatokea wapi? Jinsi unavyotenda vyema mbele ya macho ya Bwana ndivyo atakuinua. Kwa hivyo yeye akiongea nawe, wacha kusema ya kwamba kesho itakuwa nini, nitakula nini. Lakini ili tuseme sana, tukumbusane jinsi vile Bwana anayekucha akuchenge katika njia zako, akuchenge familia yako, akuwe mtu wa kukulinda usiku na mchana. Kwa kila jambo unayotenda, angalia Yesu mahali yako. Angalia jinsi vile aliyofanya kazi yake. Wakati wa kumaliza kazi alinena nini kwa mataifa? Wakati aliponena kwa mataifa alimaliza, alianena nini kwa wale waliomwamini? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hakuna jambo tunaweza kujipigia kifua. Hakuna jambo unaweza kusema ni lako, kwa sababu ile mwili tulio nayo ni hekalu ya Bwana. Tuitumie vyema. Chochote tulio nayo ni mali ya Bwana. Tutende vile yeye anataka, sio vile sisi tunataka.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Bwana anaweza kupitiza njia, yena anaweza kusalibu imani yako. Unapenda nini ukiishi katika ulimwengu hapa? Unajipenda kuliko yule umeona anaungua kule mahali aliko. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila jambo ikija inakuja na sababu yake. Inakuja wakati wake, inakuja wakati ufaalo. Bwana Yesu apewe sifa. Inaweza kuwa mtoto wako kuanzia form 1 mpaka form 4 yeye anashinda kwa magonjwa. Lakini akifika saida anaenda kuona mtihani, anafanya nini? Anapona. Na mahali pale upita. Kwa hivyo tukiishi katika ulimwengu wa dhambi, tuseme sana na tukumbuke. Tuone ni jambo gani unaweza kufanya limpendeze Bwana. Kwa hivyo tuogopeana kutendeana maovu. Tukae kama vile Yesu Kristo alivyokaa. Alikaa katika upendo. Hata wakati aliona Judas anamsaliti, hakumuonyesha ubaya, alimpenda mpaka mwisho. Lakini alijua hata ikiwa tunatembea na yeye, huyu mwisho atanimaliza. Huyu mwisho atanimaliza hata tukitembea na yeye. Huyu mwisho atafanya nini? Atanimaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Unakaa na adui yako wakati wa mwisho. Mnielewe vyema. Unakaa katika hekima na maarifa, sio kutenda maovu yale anatenda. Katika hii hekima mnakaa na yeye ni kumuonyesha ya kwamba anafaa abadilike katika vitendo utakayomuonyesha. Hata atakuja asema, hata yule aliponituma kwa Nicholas, nimechunguza nimeona Nicholas sio mbaya. Na kwa nini amenituma niende nimdhulumu? Uache kutumika kama barua. Barua ile mbovu ikienda ikipitia huko iko kule na kule inaharibika. Tumika kama barua iliyo njema. Inaweza kubadilisha umati wa watu ndio wakutane na Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitumika vyema utakutana na Yesu Kristo, watu watakutana nao. Na kila wakati watakuombea yaliyo mema. Watasema heri yule fulani, heri wale watoto wa fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua wewe ukiwa na watoto kwa nyumba huwezi ukawajua uzuri wao na tabia yako nzima. Lakini wale wako nje wanasoma. Ni kama si Wakristo wakiwa kanisani, wale wasio Wakristo wanajua yule ameokoka. Ni uongo ama ni kweli? Kwa hivyo tuweke mitindo jinsi tunaweza kukaa kwa Kristo, kwa sababu kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima. Unakaa kivipi na yeye? Uhusiano wako na Mungu uko aje? Uko kwa ajili ya wakati. Na yule uhusiano wa Mungu uchamuona na yule aliyemwacha ili apate kumtumikia, ndiye apate kukuongoza, unampeleka kivipi? Bwana wabariki.
And I have a memory and I have a song. I am not forgotten. I am not forgotten. I am not forgotten. God knows my name. I am not forgotten. I am not forgotten. I am not forgotten. God knows my name. He knows my name. Thank you.
My name is Dorothy Ndash. Niko wale wote wasoma, sikizeni niwaambie, kuna wengi walio hao, nataka mtambue, waambie hata wenzio, barabara msicheze, watoto endapo shule, sicheze barabarani. Asante.
My name is Bivona Obira and I have a song. Neno la Mungu ni kama nyundo, ni kama nyundo ndani ya maisha yangu. Siwezi kunyamaza, itagonga. Neno la Mungu ni kama nyundo, neno la Mungu ni kama nyundo, ni kama nyundo ndani ya maisha yangu. Siwezi kunyamaza, itagonga. Neno la Mungu ni kama nyundo, neno la Mungu ni kama moto, ni kama moto ndani ya maisha yangu. Siwezi kunyamaza, itachoma. Neno la Mungu ni kama nyundo, neno la Mungu ni kama nyundo, ni kama nyundo ndani ya maisha yangu. Siwezi kunyamaza, itagonga. Neno la Mungu ni kama nyundo, neno la Mungu ni kama kisu, ni kama kisu ndani ya maisha yangu. Siwezi kunyamaza, itachoma.
Neno la Mungu ni kama kisu, neno la Mungu ni kama kisu, ni kama kisu ndani ya maisha yangu, siwezi kunyamaza, itakata. Neno la Mungu ni kama nyundo. Petero pia naye Yohana waliondoka kwenda hekaluni, wakakutana naye kiwete hajiwezi, na akawaomba msaada. Petero naye pia Yohana waliondoka kwenda hekaluni, wakakutana naye kiwete hajiwezi, na akawaomba msaada kwa ujasiri. Fedha na dhahabu nazo hatuna, lakini tulicho nacho tutakupa wewe. Kwa jina la Yesu simama, simama utembee kwa ujasiri. Fedha na dhahabu nazo hatuna, lakini tulicho nacho tutakupa wewe. Kwa jina la Yesu simama, simama utembee kwa ujasiri. Fedha na dhahabu nazo hatuna, lakini tulicho nacho tutakupa wewe. Kwa jina la Yesu simama, simama utembee. Kiwete naye akuwa ni kilichotendeka maishani mwake. Alisimama na kuruka kufurahi na kumsifu Yesu mponya. Kiwete naye pia kuamini kilichotendeka maishani mwake. Alisimama na kuruka kwa kumsifu na akimsifu Yesu mponya kwa ujasiri. Fedha na dhahabu nazo hatuna, lakini tulicho tutakupa wewe. Kwa jina la Yesu simama, simama utembee kwa ujasiri. Fedha na dhahabu nazo hatuna, lakini tulicho nacho tutakupa wewe. Kwa jina la Yesu simama, simama utembee. Ataimba mwana maua, dunia imeharibika. Ataimba mwana maua, dunia imesononeka. Ataimba mwana maua, dunia imeharibika. Ataimba mwana marimbo, dunia imesononeka. Ataimba mwana maua, dunia imeharibika. Ataimba mwana maua, dunia imesononeka. Ataimba mwana sayansi, dunia imeharibika. Ataimba mwana marimbo, dunia imesononeka. Ataimba mwana marimbo, dunia imeharibika. Ataimba mwana maua, dunia imesononeka. Thank you and welcome.